Kishki TV, nuru ya dini yako.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wapenzi watazamaji wa Kishki TV, kipindi hewani darsa ya Bulughul Marami. Ahlan wa sahlan wa marhaban bikum. Karibuni tena kwa mara nyingine tena tuweze kusoma hadithi kupitia kitabu chetu cha Bulughul Marami. Niwaalike kwa mara nyingine na niwaombe tuwe na ushirikiano kuanzia mwanzo wa kipindi hadi mwisho wa kipindi. Huenda kwa taufiki ya Allah tukapata faida katika hii darsa na kupata ujira mbele ya Allah tabaraka wa taala. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Amma ba'd. Alhadith raqam 121. Hadithi nambari 121. Wa an Anas radhiyallahu anhu anna al-yahuda kanat idha hadat al-mar'atu fihim lam yuakiluha faqala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam isna'u kulla shay'in illa an-nikaha. Rawahu Muslim. Kutoka kwa Anas radha Allah ziwe juu yake, anasema hakika Mayahudi walikuwa anapopatwa mwanamama na eda yake ya mwezi ambayo ni haidhi, akiwa nao, lam yuakiluha, hawali pamoja naye. Faqala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, Mtume kwa kuwaelekeza Waislamu njia na taratibu zilizo sahihi akawatuambia isna'u kulla shay'in illa nikah. Kuhusu mwanamke mwenye haidhi, fanyeni naye kila kitu, shiriki naye kila kitu isipokuwa tendo la ndoa. Alyahudu abnau Yaqub, Mayahudi ni watoto na ni kizazi cha Nabiyullahi Yaqub alayhi wa ala nabiyina salatu wassalam. Sasa kwa ufahamu huu usije ukasema Allah awalani Mayahudi. Kwa nini? Ukisema Allah awalani Mayahudi, umewalani kizazi cha Nabiyullahi Yaqub, mimma fihi nabiyana Yusuf alayhi wa ala nabiyina salatu wassalam. Ni nabii wa Allah, umemlani na nabii wa Allah hapo. Wayusamuna al-abraniyin, kwa jina lingine wanaita Abraniyin, wa Ibrania, au al-Israiliyin, au Wanaisraeli kama tulivyozoea kuita Waisraeli. Allah walani Waisraeli. Umemlani Nabiyullahi Yusuf, umewalani ndugu zake Yusuf. Nisbatan ila al-asbata, hii wameegemezwa kwa al-asbata Israil. Dinuhum al-yahudia, dini yao ni Uyahudi. Wa nabiyuhum Musa alayhi salam, na nabii wao ni Musa alayhi salam. Wa kitabuhum at-Taurat, na kitabu chao ni Taurat. Kitabu anzalahu Allahu ta'ala ala nabiyihi Musa alayhi salatu wassalam, ni kitabu cha Allah alichokiteremsha Allah kwa nabii wake Musa alayhi salam. Lakin qaumuhu, watu wake, wa ummatahu, na umma wake, harafuhu min ba'dihi, wamekikengeusha na kukipotosha baada ya kufariki Musa alayhi salam. Yuakiluha lam yuakiluha, hawalinaye. Alaklu iswalu ma yumda'u ila aljawfi, kula ni kufikisha kinacholiwa kinywani. Sawaun mada'ahu madaghahu au la, kimoja amekimeza au hajakimeza. Wal muakala, ama neno muakala musharaka ni kushirikiana, fil akli, katika kula. Tunakula sahani moja, tunakula chungu kimoja, tunakula meza moja.
Wa maana lam yuakiluha, na maana ya kwamba lam yuakiluha wajashirikiana, ay lam yuakilu maha bali yatazilunaha, hawali pamoja naye, wanamtenga. Sehemu yake ya kula inakuwa ni nyingine, sehemu yake ya sahani yake inakuwa ni nyingine, rumu yake ya kulala inakuwa ni nyingine. Isna'u, yuqalu sanaa yasna'u san'an, sanaa yasna'u san'an ay amala shay'in, ni kufanya kitu. Wal muradu huna mubasharatu rajuli imra'atahu duna alfarji, ni mwanamume kumgusa mke wake sehemu isiyokuwa utupu wake wa kike. Mtume amewaambia isna'u kila shay'in, fanyeni chochote mtachotaka, kumbatanieni, sijui fanyeni nini, isipokuwa nikah. Almuradu huna alwata, ni kukutana kijinsia ndio ambalo limekatazwa. Wa an Aisha radhiyallahu anha qalat kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya'muruni fa'attaziru fayubashiruni wa ana haidun, muttafaqun alayhi. Ummu al-Mu'minin Aisha radha Allah ziwe juu yake amesema alikuwa Mtume wa Allah rahma na amani zimshukie juu yake akiniamrisha nijifunge kikoi, ananikumbatia na mimi nina haidhi, muttafaqun alayhi. Mufradat alhadith fa'ataziru bimaana albisu alwizra, najifunga kikoi, bikasri alwawi wa hiya kisaun tasturu baina alawra wama haulaha jamuhu wazratun, ni kitambaa au kikoi au kitenge au kanga au nguo ambayo inafunika sehemu ya utupu na vilivyo jirani yake. Qauluhu fa'ataziru hadha lafdhu dairun ala al-alsuni, hili ni neno ambalo linatumika katika lahajati. Qala al-Matraziyu wa huwa amiyun, ni neno la kiamia. Wasawabu ataziru, iliyo sahihi ni hamzataini, bihamzataini alula lilwasli, ya kwanza ni ya kuunganisha neno, wa thania faul kalima, na ya pili ni fa ya neno, kwa maana neno hili linaanza na hamza, ataziru. Wa hakadha nassa Az-Zamakhshari, hivi ndivyo alivyotolea dalili Az-Zamakhshari mwanawachuoni huyo, ala khatai man qala ataziru, kwa kumkosoa yule aliyosema ataziru, bil idghami, kwa kufungamanisha alifu mbili akaijalia kuwa ni moja. Lianna allati tudghamu hiya alasliyati almunqaliba, kwa sababu ile inayofanyiwa idgham ni ile ya asili ambayo inaweza ikageuka ikabadilika ikawa ni nyingine. Maakhudhu min albashara fayubashiruni yuqalu bashara arrajulu zawjatahu, inasemwa amembashiri mume mke wake, biilsaqi basharatahu, kwa kukusanisha ngozi zao, mume na mke wakagandamana, wakafungamana, wakagusana. Bibasharatiha, ngozi ya mume na ngozi ya mke zote zikakutana. Maakhudhu min albashara, imetokana na neno bashara, ngozi, wa hiya dhahirul jildi, ni sehemu ya juu katika ngozi. Sasa hizi ni hadithi mbili, tuzisome hukumu zake. Alhaidhu tahir, alhaidh tahir, aliye hedhi au aliyokuwa na haidhi ni tahara. Naomba usimame hapo hapo na unisikilize kwa umakini. Mwanamama aliye na hedhi ni tahara. Narudia tena, mwanamama aliye na hedhi ni tahara. Unaweza ukachanganyikiwa nikisema hivyo kwa mara ya pili. Badanuha, nakusudia kiwiliwili chake, araquha, jasho lake, thiabuha, nguo zake, fatajuzu mubasharatuha, inajuzu kumgusa. Haina maana ukigusa mkono wake wewe tena ukakoga na ukatoharike kwa sababu umegusa kitu najisi. Hapana. Mwanamama aliye na haidhi ni tahara mwili wake. Haidhi haiko mkononi, haiko mgongoni, haiko usoni, wala haiko miguuni, iko sehemu inakotokea hiyo haidhi. Kwa pale tu ndio ambako kunako kuwa na haidhi, na hapo ndiko ambako si tahara. Ama sehemu nyingine yote ya mwili ya mwanamama ni tahara. Nadhani mpaka hapa ushazinduka nilichokuwa nakikusudia na umeshanifahamu Na umeelewa nilikuwa namaanisha nini nikisema mwanamke mwenye haidhi ni tahara, mwili wake wote ni tahara isipokuwa pale tu kunakotoka haidhi ndipo ambapo si tahara. Wa mulamasatuha, inafaa kumgusa na kumkumbatia. Wa qiyamiha bishuuni manziliha, anafaa afanye kazi zake, akaosha vyombo, akapika, akaandaa chakula, akapakua. Ni tahara kama alivyokuwa tahara mwili wake siku zote. Ama kuliko kuwa hakuna tahara ni pale tu kunakotoka ile damu. Min i'dadi ta'ami wa sharabi wa ghairiha, anaweza kufanya mambo yake yote ikiwemo kuandaa chakula na kukipika na kukipakua. Fihi wujubu mukhalafatu lyahud, katika hii hadithi tunawajibishwa kuwakhalifu Mayahudi alladhina lam yuakilu almar'a, wale ambao walikuwa hawali pamoja na mwanamama mwenye haidhi, almar'atu alhaidh, wayatazilunaha, na walikuwa wanamtenga kabisa, hawalali naye chumba kimoja, hawalali naye kitanda kimoja. Kwa maana kama ni mume na mke, mke akishapata haidhi, ima mke atafute kitanda kingine au mume atafute kitanda kingine. Kwa sababu gani? Katika ada zao na imani zao ambazo ziko kinyume na sheria ya Allah, walizokengeusha sheria ya Allah, walikuwa wanamtenga. Maana mama ashakuwa na haidhi, ni mkosi, ukikutana nayo inabidi ukakoge kama unavyokoga kutoa nuksi. Allahu musta'an. Kwa sababu wao walikuwa na mtu akikusana na mke aliye na haidhi, kama alikuwa labda amejisahau, basi ataenda kujitosa kwenye maji, kama ni bahari, kama ni mto, kama ni bwawa, kama ni ziwa, anaenda kujitosa kwenye maji ili aweze kuondosha ile nuksi na ule mkosi ambao amekutana na mwanamke. Na yeye anakuwa anajitoharisha kwa sababu amemgusa mwanamke mwenye haidhi, na ile hali ngozi yake, mwili wake ni tohara, kuliko kuwa hakuna tohara, ni pale tu palipotoka ile damu. Fi wujubu mukhalafati alyahudi alladhina lam yuakilu almar'atu alhaidh wa ya'tazilunaha, annahu yahillu min almar'ati alhaidh kulla shay'in illa aljimaa, ni halali kufanya kila kitu na mwanamke mwenye haidhi isipokuwa kukutana kijinsia. Fayajuzu lizaujiha, inajuzu kwa mume wake an yaamuraha fatalbisu izaran, kumwamrisha akavaa nguo fupi au surwalan kasira, au akavaa boksa, nguo fupi au ndefu. Thumma yubashiruha, kisha anaweza kumkumbatia fi ayi makanin fi badaniha, akamshika na akamgusa sehemu yoyote ya mwili wake, kwa sababu ni tahara na hana uharamu wowote. Maadama dhalika fi ghairi makani alhaidh, muda wa kuwa hicho anachofanya au namna anayekutana naye si pale panapotoka haidhi. Wa huwa alfarj, nao ni utupu. Walistimta'u bilhaidhi bima fawqa surra, na kustarehe na mwanamke mwenye haidhi tofauti na sehemu iliyo chini ya kitovu na juu ya magoti, duna rukba, la khilafa fi ibahatihi, hakuna khilafu ya wanawachuoni katika uhalali wake. Anaweza kustarehe mwanamume na mkewe sehemu yoyote ya mwili wake iliyo chini, juu ya kitovu na chini ya magoti, ya hilo halina khilafu yoyote inda alfuqaha. Wa inama alkhilafu fima duna surra wa fawqa alrukba, khilafu imekuja sehemu iliyoko juu ya magoti na chini ya kitovu. Wal ayatul karimati amarati biitizali alhaidhi, na aya tukufu imeamrisha Waislamu wote kutengana na wanawake wenye haidhi, wasikutane nao kwa kufanya tendo la ndoa. Wa huwa makanu alhaidhi, naye si sehemu nyingine bali ni pale tu kunakotoka haidhi, ai alfarji, utupu wake wa mbele au wa nyuma. Faqala Allahu ta'ala, Allah anasema fa'tazilu nisaa fil mahidhi, waepukeni wanawake katika sehemu ya haidhi. Walhadithu kulla shay'in illa nikah, fanyeni kila kitu isipokuwa tendo la ndoa. Rawahu Muslim. Yadullu dhalika ala ibahati jamii jasadi alhaidhi, hadithi na aya zinaonyesha kwamba mwili wote wa mwanamke mwenye haidhi ni halali illa maudhi al-adha, isipokuwa tu pale panapotoka damu ya haidhi.
Muqaranat baina al-adyani thalatha, tunaweza tukawianisha kati ya dini tatu, alyahud wa nasara, Mayahudi na Manasara. Alyahudi yarauna almar'atu alhaid rijsan najsa, wao Mayahudi wanaona mwanamke mwenye haidhi ni uchafu na ni najisi, yeye mwenyewe mwili wake wote ni uchafu na ni najisi. Fayatazilunaha wa yatazilunaha, wanamtenga naye pia anajitenga nao. Fabadanuha najis, kwa sababu mwili wake ukiugusa unaenda kujitoharisha. Wa thiabuha najisa, na nguo zake pia wanazingatia kuwa ni najis. Faqad rawa al-Imam Ahmad, al-Imam Ahmad amepokea hadithi nambari 11945 na Muslim 304 an Anas anna al-yahuda kanu idha hadat al-mar'atu fihim, Mayahudi walikuwa mwanamke akiwa na haidhi baina yao, lam yuakiluha wa lam yujami'uha fil buyuti, walikuwa hawali naye wala hawajumuiki naye kwenye majumba, na yeye anakuwa na kibanda chake pembeni huko mpaka hadi atakapotoharika. Amma nasara faladaihim tasahulun wa tafritun, ama manasara wao ndio kabisa, wao hawachungi chochote. Fa innahum yastahilluna jima'uha, wao ni halali kwao kukutana naye kimwili hata kama ana haidhi. Fi farjiha ala ma fihi min al-adha wa danas, kukutana naye kimwili pamoja na kwamba anatokwa na damu, pamoja na kwamba hasi msafi. Wa sayati qariban insha Allah, maelezo tutakuja kufafanua muda si mrefu. Na wao hata Jumapili hajatoharika, anatafuta pedi iliko, anaenda kanisani, wala hata hana habari, anapiga pambio lake, akishamaliza amerudi nyumbani. Ama alislam fahuwa alwasatu baina alghulu waljafa, ama Uislamu umekuja kukaa kati na kati, kati ya wale waliopichuka mipaka na wale ambao wameachilia mbali, hawana mipaka ya aina yoyote. Wa dinu ladli fil umuri kulliha, Uislamu ni dini ya uadilifu katika mambo yote. Falhaidhu mahsuratu najasatuha, ama mwenye hedhi najisi yake inayo sehemu inakotoka na ina mipaka yake. Fi farjiha, ambako ni utupu wake, fakat peke yake. Fahadha huwa almuharram, utupu wake ndio ambao ni haramu. Qala Allahu ta'ala fa'tazilu an-nisaa fil mahidhi, na hili amelisema Allah, waepukeni wake zenu katika haidhi, ay makanu alhaidhi. Wa jaa fi sahihi Muslim, nimekuja hadithi sahihi katika sahihi Muslim nambari 302, anna nabiy sallallahu alayhi wasallam qala, hakika mtume wa Allah rahma na amani ziwe juu yake amesema, isna'u kulla shay'in illa nikaha, fanyeni kila kitu isipokuwa tendo la ndoa. Wajaa fi sunani Abi Dauda, na imekuja katika sunani ya Abi Daud, anna Hakim ibn Hizam qal, Hakim ibn Hizam amesema, ya Rasulullah, ma yahillu li min imraati wa hiya haidh, ni kipi kilicho halali kwa mke wangu na ilhali ana haidhi? Qala laka ma fawqa al-izar, wewe vyote vilivyo juu ya izari ni halali. Ndugu mtazamaji, naashiriwa wakati kuisha, niende mapumziko mafupi alafu kisha tutaendelea baada ya sekunde chache insha Allah biidhnillahi tabaraka wa taala. Naam, mpenzi mtazamaji, baada ya kupata japo pafu mbili za maji, tumerejea tena kuendelea na kipindi chetu cha darsa ya Bulughul Marami hapa hapa Kishki TV. Hadithi ambayo tunaendelea nayo kwa sasa hivi ni hadithi nambari 123. Wa an Ibn Abbas radhiyallahu anhuma an Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam fi alladhi ya'ti imra'atahu wa hiya haidun qala yatasaddaqu bidinarin au binisfi dinarin rawahu al-khamsatu wa sahahu al-Hakim wa ibn Qattani wa rajjaha ghayruhuma waqfahu. Kutoka kwa Ibn Abbas radha Allah ziwe juu yake, hakika ya mtume wa Allah amesema kuhusu yule ambaye anakutana na mkewe kijinsia na ile hali ana haidhi, yatasaddaqu bidinarin, atatoa sadaka ya dinari moja, au binisfi dinarin, au atatoa nusu dinarin.
Rawahu al-khamsa, wamepokea hadithi hii al-khamsa, maimamu watano. Wasahahu al-Hakim, na amesahihisha al-Hakim, wa Ibn Qattan na Ibn Qattan, warajjaha ghayruhuma, na wamerajihisha wasiokuwa al-Hakim na Ibn Qattani waqfahu, kwamba hadithi hii maneno haya ameyasema Abdullah ibn Abbas. Taraja la hadithi ikhtalafa alulama fi qabulihi, qala al-Albani, amesema wamekhtalifiana wanawachuoni kuhusu kuipokea hii hadithi, lakini al-Albani anasema qawahu al-Imam Ahmad, ameipa nguvu hadithi hii al-Imam Ahmad, waqala ma ahsanahu, na Imam Ahmad anasema ma ahsanahu, ni hadithi iliyo hasani zaidi min hadithi faqila tadhhabu ilayhi qala naam, unaichukua hii hadithi, anasema ndiyo. Wa akhrajahu ashabu sunani wat-Tabarani wal-Hakim wal-Baihaqi bi isnadin sahih ala sharti al-Bukhari, na wanawachuoni wa sunani ikiwemo Tabarani na al-Hakim na Baihaqi na kwa isnadi iliyo sahihi tena kwa sharti za Bukhari. Wasahahu al-Hakim wa Dhahabi wa Ibn Daqiq al-Eid wa Ibn al-Qayyim wa Ibn Hajar al-Asqalani, na pia wamesahihisha Hakim na Dhahabi na Ibn Daqiq al-Eid na Ibn al-Qayyim na Ibn Hajar al-Asqalani. Waqad dha'afahu Ibn Sakan wa Ibn Salah. Wa balagha an-Nawawi fi naqlihi al-ijma' ala dha'fihi fi sharh Muslim wal Majmu'. Na Imam Nawawi yeye akatia mkazo zaidi na kusisitiza kwenye kunukuu kwake ijma' ya wanaochuoni kwamba hadithi hii ni dhaifu katika sharhe ya Muslim na Majmu'. Da'wa al-ijma' mardudun, kukudai kwamba ni mujma ala ghairi sihatihi ni jambo ambalo halikubaliki. Waqala al-Hafidh ibn Hajar, Al-Hafidh ibn Hajar anasema fihi dirabu kathiran jiddan fi matnihi wa sanadihi, kuna mkanganyiko mkubwa katika matni yake na sanadi yake. Wakhtalafa fihi qawl al-Imam Ahmad kathiran, na kuna ikhtilafu za kauli za Imam Ahmad kwa mara nyingi. Wa qawl Tirmidhi ulama al-amsari annahu la fidya, na kauli ya Tirmidhi kuhusu wanawachuoni wa miji kwamba hakuna fidia kwa mtu aliyekutana na mke wake wakati wa haidhi. Dalilu na anna al-amala ala tarkihi, ni dalili ya kuwa hadithi hii imeachwa kwa sababu Tirmidhi amesema kwamba hakuna fidia. Sasa tuje katika maneno mageni yaliyotumika katika hadithi hii. Yati mraatahu yujamiuha biilajin, amemjia mkewe kwa maana amekutana naye kijinsia kufanya tendo la ndoa kwa kukutanisha utupu wake na utupu wa mwanamke. Haidh jamuha huyadh, haidh wingi wake ni huyadh. Yuqalu hadhati almar'atu haidan, amepata haidhi mwanamke kupata na haidhi. Fahiya haidhun, naye ni haidhu. Alhaidh bila ta, na herufi na neno haidh bila ya kuweka ta, ismu fa'ilu lilmar'ati allati asabaha alhaidhi, ni jina la mwanamke aliyopatwa na haidhi, kwa sababu kitendo cha kupatwa haidhi hakishirikiwani, yani hakipati jinsia zote, ni hasa kwa jinsia ya wanawake. Kwa hiyo hata tusipoweka neno haidh kwa kuliweka taa litajulisha kwamba aliyopata haidhi hapa ni mwanamke, kwa sababu hii ni hali inayopata jinsia moja tu peke yake. Kama ilivyo hamlu, huwezi ukasema almar'atu alhamilatu kwa kuweka taa, kwa sababu hali ya kupata ujauzito ni hali inayopatwa na jinsia moja ya wanawake. Hata tukisema itapasa tuseme almar'atu alhaidh, almar'atu alhamilu. Wa innama turikat ta ta'nith, imeachwa taa ya kuonyesha jinsia ya kike, lianna alhaidh wasfun khasun binnisa, kwa sababu sifa ya haidhi ni sifa ya wanawake peke yake, kama ilivyo sifa ya kuwa na ujauzito ni sifa ya wanawake peke yake. Bidinarin, ad-dinaru, neno dinar, naqdu dhahabi, ni pesa iliyotengenezwa kwa madini ya dhahabu. Wa dinaru lislamiyu, na ama dinari inayokusudiwa katika Uislamu, zinatuhu arba'atu gramatu, ni gramu 4, wa rubu min dhahabi, na robo moja ya dhahabu. Diramu 4 na robo, hii ndio dinari moja. Sasa leo hii angalia dhahabu ni bei gani, piga mara 4 na robo, ndio utapata gharama ya faini au fidia ya mtu aliyekutana na mke wakati yuko katika haidhi, akagusisha utupu wake na utupu wa mkewe. Hukumu tunazozipata kupitia hadithi hii ambayo tumeisoma, taharimu watul haidh, ni haramu mwanamume kukutana na mkewe kipindi yuko katika haidhi. Waqala taala, na Allah anasema fa'tazilu nisaa fil mahidh wala taqrabuhunna hatta yatuhurn fa idha tatahharna fa'tuhunna min haythu amarakumullah, waepukeni wake zenu wakiwa katika haidhi, kwa maana katika sehemu inakotoka haidhi. Wala taqrabuhunna hatta yatuhurn, na wala msiwakaribie mpaka wataharike. Fa idha tatahharna fa'tuhun, na wakitaharika wajieni. Fa'tuhunna min haythu amarakumullah, pale pale aliko kuamrisheni nani? Allah tabaraka wa taala. Anna alladhi yujamiu zawjatahu wa hiya haidh fa alayhi kafara yatasaddaqu biha, yule anayekutana na mkewe kipindi yuko katika haidhi akafanya tendo la ndoa, huyu anatakiwa alete kafara, atoe sadaka ya kafara. Wa hiya dinarun au nisfu dinari, ni dinari moja au nusu dinari. Kwa maana ya kuwa gramu moja leo hii tukijalia ni 150,000, mara nne inakuwa ni 600,000. Robo yake tuseme labda ni 70,000 au 50,000, 650,000 nitakiwa ulipe kwa kitendo tu cha kukutana na kijinsia na mkeo akiwa katika hali ya haidhi, kwa sababu umefanya kosa ambalo kafara yake ni hiyo thamani. Alwatu almuharramu huna huwa alilaj, kufanya mapenzi yaliyoharamishwa hapa ni kukutanisha utupu wako na utupu wa mwanamke, kwa sababu hiyo ndiyo sehemu iliyoharamishwa. Ama mubasharatul haidh, ama kumkumbatia mke mwenye haidhi fi ghairi alfarji, na kumgusa sehemu isiyokuwa kwenye farji, fataqaddama jawazuha, hilo ni jaiz, maelezo yake tumeshatanguliza. Wa hadithu Aisha sabiqun yadullu ala dhalik, na hadithi ya Aisha aliyosema kwamba kana ya'muruni an atazira, alikuwa mtume ananiamrisha nijifunike kikoi, thumma yubashiruni, kisha ananikumbatia na kufanya mengineyo. Qala Sheikhul Islam wujubu al-kafara fi wat'i al-haidh wafqu al-qiyas, kuwajibisha kafara kwa mtu aliyefanya tendo la ndoa kwa mwanamke mwenye haidhi inaafikiana na kipimo sahihi. Lau lam yati bihi nas, la, kama hapakuja nas. Dhalika anna almaasi allati jaa tahrimuha, kwa sababu maasi ambayo yamekuja kuharamisha, kalwati fi siyam, kama ilivyo mtu kukutana na mkewe wakati amefunga, wal ihram, na akiwa tayari ameshahirimia hija, wal haidh tadkhuluha alkafara, na haidhi pia inaingia katika kafara zile zile, kwa sababu mtu atakapokutana na mkewe mwezi wa Ramadhani, mchana wa mwezi wa Ramadhani, anatakikana afunge miezi miwili au aache mtumwa huru au atoe alishe maskini 60. Ni kafara hiyo. Aliyokutana na mkewe kipindi cha alishahirimia haji au umra, pia anatakikana achinje vitu kama hivyo, au afunge siku 10, siku 7 akiwa kule na siku 3 atakapokuwa amerejea. Khilafu ya wanawachuoni, ikhtilafu ulama fi hukmi kafarati alwati fi alhaidh, wanawachuoni wamekhtalifiana kuhusu hukumu ya kutoa kafara wakati mtu amekutana na mkewe akiwa katika haidhi. Fadhaba al-Imamu Ahmad ila wujubiha ala man wata fi farji al-haidh wa alayha hiya aidan kafaratun in tawa'atuhu. Al-Imam Ahmad Allah mrahamu anasema ni lazima mtu alete kafara ya kulipa dinari 4 kwa kitendo cha kukutana na mkewe kipindi yuko katika haidhi, kwa sababu hiyo imeelezewa na si tu mume, hata mwanamke pia aliyemtii yule mume kufanya hivyo. Walkafaratu dinarun au nisfahu ala takhyiri lihadithi albab, na kafara yake ni dinari moja au nusu ya dinari kulingana na hadithi ilivyosema. Wadhahaba al-imamu al-a'immatu thalatha, na maimamu watatu, Imamu Shafi, Imamu Malik, Imamu Abu Hanifa, ila annahu la kafarata alayhi wala alaiha, hamna kafara kwa mume wala kwa mke.
Qala Tirmidhi wa huwa qawlu ulamai al-amsari, na hii ndio kauli ya wanawachuoni wa miji. Wa qala Ibn Kathir fayastaghfirullah, Ibn Kathir anasema anatakikana amtake maghfira Allah, atubie kwa Allah. Wal aslu anna dhimmata bari'atun illa an taquma alhujja, na asili hutokuwa na dhima isipokuwa paka ipatikane hoja, na yeye anaona kwamba hii hadithi si hoja kwake. Waqala Ibn Abdul Barri, Ibn Abdul Barri anasema hujjatu man lam yujibu al-kafara ittirabu al-hadithi, hoja ya wale ambao hawajasema kafara kuhusu mtu aliyekutana na mkewe akiwa katika haidhi ni mkanganyiko wa hadithi. Wa anna al-bara'ata al-asliyata hujjatun man lam yujibuna, kwa sababu asili ni mtu kutokuwa na kafara yoyote isipokuwa patikane hoja. Maadami sihhati al-hadithi indahum, pamoja na kwamba wao hadithi wanaiona si sahihi. Ama almujibuna, ama wale waliosema ni lazima alete kafara mtu aliyekutana na mkewe akiwa katika haidhi, fayarauna sihhata alhadithi, wao wanaona hadithi hii ni sahihi, wa annahu salihu lijabu hukmu shar'i, na inafaa kutolea hoja hukumu ya kisheria. Falhadithu qawahu alimamu Ahmad, hadithi ameipa nguvu alimamu Ahmad, wa dhahaba ila alamali bihi, na yeye pia anaona kwamba tunatakiwa tuifanyie kazi, kama amila bihi jamaatu akharuna min as-salaf, kama walivyoifanyia kazi kundi kubwa la wanawachuoni waliopita katika wema waliotangulia. Qala al-Albani, al-Imam al-Albani anasema sanaduhu sahih, sanadi yake ni sahihi. Sahahahu jamaatu min almutaqaddimina, wamesahihisha kundi kubwa katika wanawachuoni waliotangulia, walmutaakhirina, na wazama hizi. Wa akhrajahu ashabu sunan, na wamefanyia takhriji hadithi hii wanawachuoni wa sunan. Wal Baihaqi biisnadin sahihin ala sharti al-Bukhari, kwa isnadi sahihi tena kwa sharti za Imam Bukhari. Wa sahahu al-Hakim, na al-Imam Hakim amesahihisha. Wafaqahu adh-Dhahabi, na pia amemwafiki al-Imam Dhahabi, wa Ibn Daqiq al-Eid, na Ibn Daqiq al-Eid, wa Ibn al-Qayyim. Wallahu a'lam, na Allah ndiye anayejua zaidi. Kwa hiyo ndugu zangu watazamaji wa Kishki TV, kipindi hewani, darsa ya Bulughul Marami, hii ni hukumu ya, na hii ni kafara ya mtu ambaye amekutana na mkewe kipindi yuko katika hali ya haidhi. Na kwa nini usiwe na subira? Huyo ni mkeo na siku zake ni zenye kuhesabika na zenye kuondoka, utakutana naye na utastarehe naye. Kwa nini uwe na haraka mpaka hadi kipindi ambacho si sahihi na wala si salama kwa afya yako na kwa afya yake, na mazingira hayaruhusu wewe ukataka. Na sheitani alivyokuwa anawachezea watu, anawaghilibu akili kuwapa matamanio ya zaidi ya siku zingine za kawaida, siku akiwa anamuona mkewe yuko katika kipindi ambacho haruhusiwi kukutana naye, anakuwa kana kwamba ni mgeni na ile hali si mgeni, anakuwa kana kwamba ni mzuri zaidi na ana hamu zaidi na ile hali si kweli. Hiyo hali anayoiona na anayekutana naye huyu mwanaume ni hali tu ya sheitani, na kumbe akiondokana na hiyo hali hatakuwa na hamu kama atakavyokuwa naye kipindi akiwa katika haidhi. Kwa hiyo huo ni mchezo wa sheitani, hatakiwi kumtii sheitani, anatakana awe na hofu na Allah tabaraka wa taala, na huyo mwanamke pia anatakana awe na hofu na Mola wake, kwa sababu hicho ni kipindi ambacho wameharamishwa na hawatakiwi kufanya hilo tendo, na huo ni mtihani kwao, anatakana wa ufaulu kwa kujitenga na hiyo hali, na ndiyo ambayo itakuwa ni salama kwao na itakuwa ni salama kwa afya zao na pia kwa afya huyu mwanamama, na watapata starehe iliyokamilika pale atakapokuwa ametaharika huyu mwanamke, na haitakikani wakafanya tendo la ndoa kipindi ambacho wameharamishiwa. Niseme kwamba ndugu mtazamaji, endelea kuwa nasi na kuungana nasi kila ifikapo siku na wakati kama huu hapa hapa Kishki TV, na nikuombe tena uwe ni mwenye kusubscribe channel yetu ya Kishki Online TV na kulike na kucomment, na kama una jambo basi tutalifuatilia na tutakujibu hewani inshallah. Barakallahu fikum wa jazakumullahu anna khaira wa sallallahu ala nabina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam walhamdulillahi rabbil alamin.
Elimu ni namna ulivyowaidhika na kubadilika. Ili kuelimika na kuwabadilisha wengine, tafadhali ifuate hii kwa ukamilifu wake. Tembelea chaneli yetu ya Kishki Online TV. Pia usisahau kusubscribe ili uweze kuyapata haya na mengine. Kishki TV, nuru ya dini yako.